Sasa mi niombe kitu kimoja guys, kutokana na ukubwa wa mechi na umuhimu wake, kiingilio bure haitoshi. Nimesikia tetesi GSM atagawa vinywaji kwa watakaoenda uwanjani, lakini pia bado haitoshi. Nilisikia mashabiki wameomba pilau baada ya kumtoa Silver Striker, lakini pia naona bado haitoshi. Nilikuwa naomba GSM wafanye kama CCM, yani atoe Costa na Icha zitembee mtaani zibebe mashabiki, na ukifika lango la Benjamin Mkapa unapewa na hela ya matumizi wewe na familia yako. Ukiangalia mechi ikiisha, Yanga akishinda, unapewa na nauli ya kurudia nyumbani kama shukurani. Alafu baada ya mechi ndo kuna ile pilau sasa. Yaani si tajiri ana hela. Tajiri ana hela. Yaani uraha wa kuwa na tajiri ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa niaba ya klabu, yaani kuna faida kubwa sana. Simba tunatamani sana hivyo vitu, lakini sasa timu haina hela. Timu haina hela kabisa. Yaani tukiweka kiingilio bure, wachezaji watagoma, posho hawana, mishahara itakuwa shida. Hii gate collection kwa Simba ina kila kitu. Mo ashasusa. Kwa GSM bana angeongeza. Ukubwa wa mechi na umuhimu wake, kiingilio bure haitoshi. Nimesikia tetesi GSM atagawa vinywaji kwa watakaoenda uwanjani, lakini pia bado haitoshi. Nilisikia mashabiki wameomba pilau baada ya kumtoa Silver Striker, lakini pia naona bado haitoshi. Nilikuwa naomba GSM wafanye kama CCM, yani atoe Costa na Icha zitembee mtaani zibebe mashabiki, na ukifika lango la Benjamin Mkapa unapewa na hela ya matumizi wewe na familia yako. Ukiangalia mechi ikiisha, Yanga akishinda, unapewa na nauli ya kurudia nyumbani kama shukurani. Alafu baada ya mechi ndo kuna ile pilau sasa. Yaani si tajiri ana hela. Tajiri ana hela. Yaani uraha wa kuwa na tajiri ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa niaba ya klabu, yaani kuna faida kubwa sana. Simba tunatamani sana hivyo vitu, lakini sasa timu haina hela. Timu haina hela kabisa. Yaani tukiweka kiingilio bure, wachezaji watagoma, posho hawana, mishahara itakuwa shida. Hii gate collection kwa Simba ina kila kitu.